Saa nyingine unajua kwamba anahitaji fulani, lakini asipoomba humpi mpaka aombe. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza akasema ninahitaji kitu fulani, baba naomba kitu fulani, mama naomba kitu fulani, utampatia kwa sababu ana nini? Ana uhitaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa Mungu anataka watoto wake tuombe. Usiseme tu mbona nimeokoka imetosha. Yesu alikuja hapa duniani akiwa mwana wa Mungu na alikuwa na uhusiano wa karibu zaidi na Mungu kwa sababu alikuwa ndani ya Mungu. Lakini kuna wakati ilikuwa inalazimika akaombe. Akiomba Mungu anazungumza naye. Bwana Yesu asifiwe. Na akatufundisha kwamba tunapaswa tufanye nini? Tuombe. Kwa nini tuombe? Ili tupate. Bwana Yesu asifiwe. Kama una uhitaji wowote, una shida yoyote, una changamoto yoyote, inawezekana ni magonjwa, wewe muombe Mungu anafanya.
Imeenda mbali.
Wewe muombe Mungu anafanyaje? Anafanya. Maana amesema wewe nenda tu katika ahadi, mwambie Yesu alisema hivi, ombeni nanyi mtapewa. Niko hapa ninaomba, nina uhitaji 1, 2, 3, naomba nisaidie. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sababu nyingine ya kutaka kuomba, maombi yanasaidia wakati wa majaribu. Maombi yanasaidia wakati wa nini? Wa majaribu. Luka 22 mstari wa 40. Luka 22 mstari wa 40. Luka 22 mstari wa 40. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sikiliza. Inawezekana unaumwa. Inawezekana unauguza. Una nafasi kubwa sana ya kuomba na ukapata. Kwa nini? Kwa sababu umeokoka. Wewe ni tofauti na mtu aliye ambaye hajaokoka. Nilifundisha jana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wewe ni tofauti na mtu ambaye hajaokoka.
Sawa.
Imani yako ni kubwa mno, na Mungu anakutazama sana wewe uliokoka kuliko mtu ambaye hajaokoka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Amina.
Wewe uliokoka uko karibu sana na Mungu kuliko mtu mwingine yoyote yule.
Amen.
Amina wapendwa.
Amen.
Amina wapendwa.
Amen.
Yaani usije ukajiona kwamba huwezi. Usije ukajiona kwamba wewe ni mtoto mdogo sana. Wewe ni mdogo lakini ni mkubwa sana kiimani. Uko karibu sana na Mungu. Kwa hiyo Mungu anasikia maombi yako kwa ukaribu mno kuliko maombi ya mtu mwingine yeyote yule. Soma mtumishi.
Biblia inasema hivi, alipofika mahali pale aliwaambia, ombeni, ombeni kwamba msiingie majaribuni.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu aliwaambia wanafunzi wake, ombeni ili msiingie majaribuni. Kumbe maombi yanaweza yakakuepusha na jaribu. Maombi yanaweza yakakutia nguvu wakati wa jaribu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikiliza. Unaweza ukaomba, kwa mfano, unaweza ukaomba asubuhi unapotoka nyumbani. Unaweza ukaomba asubuhi unapotoka wapi? Nyumbani. Kwamba Mungu naomba nisaidie, ninaenda shambani. Naomba nisaidie, ninaenda wapi? Shambani. Niepushe na kila matatizo na ajali na kila shida za njiani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kashangaa unatembea unakutana na hatari, ile hatari unapona na ile hatari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapona na ile hatari. Unasema ni Mungu tu ametenda. Ila usingeomba ile hatari ingekukuta. Unaweza ukawa uko safarini au ndugu yako uko safarini, moyo wako unakwambia nenda kaombe, usipuuze. Sawa pendwa? Nenda kaombe. Kuna mtu alipewa ujumbe kwamba nenda kaombe, akawa anapata uzito. Alivyolazimishwa sana kwenda kuomba, alivyomaliza maombi yale, akapata simu kutoka kwa ndugu yake, akasema nashukuru Mungu nimepona katika ajali. Ilitokea ajali moja mbaya sana, wenzangu wamejeruhiwa na wengine wamekufa, lakini mimi nimepona. Akauliza ajali hiyo imetokea muda gani?
Akasema muda fulani, akakumbuka ndo muda ule aliambiwa kaombe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo yale maombi yaliepusha jaribu kwake, yaliepusha tatizo kwake. Maombi yana nguvu. Maombi yanaharibu mipango ya